Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Alhamis tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 katika juma la sita la mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 13 na Injili ikitoka kwa mwinjili Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi ya 33. Dhamira kuu, tunapaswa kumjua Kristo kutoka ndani ya mioyo yetu. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, nanyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Katika somo letu la Injili siku hii ya leo, tunaalikwa kujiuliza swali moja: Yesu ni nani? Ni wazi tunafahamu kwamba jina lake ni Yesu. Lakini je, tunafahamu kuwa Yesu ni nani? Kama vile somo la Injili kutoka kwa mwinjili Marko linavyosema, watu walikuwa na majibu mbalimbali walipoulizwa kuhusu Yesu ni nani. Jambo moja ambalo tuna uhakika nalo ni kwamba Yesu ni Masiha na Mkombozi. Ametukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ili tuweze kupata maana halisi juu ya ujumbe wa somo la Injili, tunapaswa kujitazama maisha yetu wenyewe mara kwa mara. Hata kama tunafahamu kwamba Kristo anatutazama muda wote, bado tunajibovusha kwa kujifanya hatujali na hatutilii maanani yale matendo yetu ambayo tunayatenda, tukijua kwamba yanaenda kinyume na mafundisho yake. Tunayafanya haya kwa kutenda dhambi. Sisi pia ni kama wale watu tuliowasikia katika Injili ambao walisema mambo mbalimbali tofauti kumuhusu Kristo. Wengine walisema kwamba ni nabii, wengine ni Eliya, na hata wengine wakasema ni Yohane Mbatizaji. Hawa wote hawakuwa sahihi. Sisi tunapaswa kumjua Yesu ndani ya mioyo yetu. Tunapaswa kutambua na kuhisi uwepo wake kati yetu. Tunapaswa kufahamu kwamba anatutazama katika kila hatua tunayopiga kila siku ya maisha yetu. Inatubidi tumfahamu kwa mapana zaidi. Kufahamu tu jina lake haitoshi. Tunapaswa kuzama ndani ya mioyo yetu na kusikiliza inatuimbiaje juu ya Kristo. Katika kipindi hiki cha zama za sayansi na teknolojia, wengi wetu tunahangaika na kupotea. Tunapoteza imani pale tunapoona kwamba kazi zetu haziendi vizuri, biashara zetu zinakosa kukua, afya zetu zinazorota, familia zetu zina mahangaiko na mafarakano. Tunapoteza imani kwamba siku za usoni mambo yatabadilika na kurudi katika hali ambayo ni nzuri. Huu sasa ndio wakati sahihi wa kumuita Yesu na kumjua vizuri. Kumjua Yesu ni kumaanisha kuteseka na kutoa sadaka.
Kuwapatia wengine hata kama tulichonacho ni kidogo. Kuwa na msaada kwa watu wenye uhitaji, kwa sababu hivyo ndivyo Yesu anataka tufanye. Yesu yupo ndani yetu sisi sote. Tafuta furaha yako kwa kumpata Yesu ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, tuzidi kumwomba Mungu ili atujalie hekima ya kuweza kumtambua Kristo ndani ya mioyo yetu na kuishi maisha yanayompasa Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Evans Johannes Kambuga kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.